Mtazamaji wa PMTV habari, karibu sana, ikiwa ni Machi 6, 2024, zikiwa zimebaki siku chache kama wiki moja hivi kwenda katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wale waumini wa dini ya Kiislamu. Sasa PMTV habari tumefika katika soko la Mabibo Garment kwenda kuangalia bei ya viazi mbatata, viazi vitamu pamoja na magimbi. Ni soko ambalo maarufu kabisa kwa kuuza hizo bidhaa za viazi vitamu pamoja na magimbi. Tumekutana na mwenyekiti wa soko, anatuelezea nini ambacho mpaka hivi sasa wamejiandaa nacho katika bidhaa hizi ama mazao haya ya futari, bei yake katika bei ya jumla na bei ya rejareja, uagizaji wake kutoka katika mikoa ambao wanalima hivi viazi vitamu pamoja na magimbi. Mwenyekiti anatuambia walaji wa mfungo wa Ramadhani wajiandae, bidhaa hizi za viazi zinapatikana hapa katika soko la Mabibo Garment. Tumsikie mwenyekiti wa soko. Karibu sana, mimi naitwa Juma Idi, nyuma kamera yupo director Didi.
Kwa jina naitwa Yusuf Abdalla Kilema, ni mwenyekiti wa soko la Mabibo Garment.
Sawa Bwana Abdalla, hebu tuambie hapa mnapokea hizi bidhaa kutoka mikoa gani? Magunia yanayokuja hapa ni ya mazao gani? Lakini kubwa zaidi bei zake zikoje? Mnauza rejareja ama jumla ama vyote vyote?
Mazao tunapokea sisi hapa ni mazao ya viazi vitamu, lakini pia na mazao ya magimbi. Viazi vitamu vinatoka mkoa wa Mara, vinatoka mkoa wa Singida, vinatoka mkoa wa Tabora, vinatoka mkoa wa Shinyanga. Hii mikoa yote inatoa viazi, lakini kwa sasa ndo vimeanza, na imani kubwa kabisa baada ya wiki mbili vitachanganya mikoa yote ambayo nimeitaja, vitaweza kufika katika soko letu. Tuna imani kwa mwezi unaokuja wa Ramadhani, imani kubwa kwamba viazi vitakuwa vingi, na naamini kabisa futari itakuwa ya kutosha kabisa, wala hakuna tatizo lolote. Na bei kwa sasa viazi vitamu tunauza shilingi 90,000 mpaka 95, lakini pia kuna roba ndogo chini ya hiyo, maana yake bei pia inakuwa inashuka 50 mpaka 60 kwa hizi mifungo midogo midogo. Lakini pia tuna wafanyabiashara wa rejareja, kwa maana baada ya kuchukua haya magunia makubwa, basi wanapanga kwenye meza kwa kuuza fungu shilingi 2,000, shilingi 2,000, 5,000, 3,000. Hizo ni bei za rejareja kwa wale ambao tunawauzia sisi kwa jumla, lakini sisi tunauza kwa mfumo wa jumla kwa roba moja na kuendelea.
Kwa hiyo unahakikishia waumini wa Kiislamu ambao wanajiandaa kuingia katika mfungo, upatikanaji wa viazi hivi pamoja na magimbi katika soko hili utakuwa wa uhakika kabisa.
Uhakika upo kama nilivyosema, kwa sababu sasa hivi ndio vinaanza, na imani mwezi ujao, wiki mbili zijazo viazi vitakuwa vingi mikoa ambayo yote nimeitaja, maana yake vitakuwa vimekuja, na imani viazi vitakuwa, bei haitapanda, bei itakuwa kawaida kwa sababu vitakuwa vya kutosha, na imani kabisa kwa ndugu zangu Waislamu, hakika kwamba nawathibitishia futari kwa mwaka huu zitakuwepo za kutosha, na tutafunga kwa raha kabisa, na sidhani kama zitakuwa na mlipuko wa bei. Bei zitakuwa za kawaida sana kwa sababu mazao yamekutana, kwa maana mikoa yote niliyoitaja huwa kawaida inapishana muda wa kuja viazi kutokana na misimu yao, lakini kwa mwaka huu namna mvua ambavyo imenyesha, basi zote vimekutana kwa wakati mmoja, kila mkoa tayari vimeshakuwa vimezaa. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba futari itakuwa ya kutosha na bei itakuwa za kawaida sana.
Naitwa Ali Muhammad Mtimwanga. Mimi naagiza viazi vitamu peke yake.
Sawa, tunakwenda katika masuala ya uagizaji wa viazi hivi vitamu. Mfungo wa Ramadhani unakuja, wewe kama mfanyabiashara umejipanga vipi? Na viazi ndio chakula mojawapo kikubwa cha watumiaji wanaofunga.
Mimi nimejipanga, kwanza nimejipanga na wafanyabiashara wenzangu, sawa, ambao wako shamba, mimi niko mjini. Kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 10 mpaka tarehe 11 hapa viazi vitakuwa vinapatikanika kwa wingi, havina shida yoyote. Ndivyo tulivyojipanga hivyo.
Na soko lenu linakwenda vipi? Maana hapa mnachukua kwa jumla. Je, wale wa rejareja, mawasiliano yenu katika kuelekea hiyo siku ama huo mfungo unavyokuja, mshatengeneza soko hilo?
Sisi bwana hapa tuna mfumo wote.
Tuna mfumo wa rejareja, tuna mfumo wa kidogo kidogo kwa wale ambao walaji wadogo wadogo, kama unavyoona ambao kuna watu ambao wamefungua vijiwe nao wanakuwa wanamwaga, wanakuwa wanawauzia. Kwa hiyo kwa shida hiyo haitokuwepo naona. Wale wa jumla, wale wa rejareja wakija watapata viazi.
Sawa, labda kuna changamoto yote mpaka mzigo unapofika hapa?
Changamoto ipo ya kibiashara, viazi kuoza, hiyo ni changamoto moja wapo. Maana siku hizi wakulima nao wanalima na mbolea, na wewe huwezi kujua wanavyonunua viazi kule shamba. Kwa hiyo changamoto kubwa ndio hiyo. Kwa namna zaidi hapo.
Ushawahi kukuta gunia lako lina viazi vimeoza ndani?
Hiyo lazima ipatikanike tu. Yaani hiyo ipo, haikosekaniki. Unaona bwana. Kwenye gunia 50 unaweza kukuta gunia 2 3 zina hitilafu hiyo.
Okay, kwa hiyo huu mtindo upo sasa. Huwa mnajiepusha vipi lisitokee hili kwamba ni lazima mzigo unavyopakiwa uwepo, ama wanakuta tayari ushapakia kule?
Yaani hilo changamoto kubwa ni usafiri. Muda mwingine unaweza ukapakia kwenye gari afu gari isifike kwa wakati.
Kwa vikaozea huko.
Vikaozea kwenye gari muda mwingine. Inaweza kuwa sio shamba. Shamba umepeki vizuri kwa wakati, umepakia kwa wakati, sasa gari sasa barabarani sasa. Kaita hitilafu kidogo kuta baada ya kuingia baada ya siku 3 ifike Dar es Salaam, inafika baada ya siku 5 siku 6. Muda mwingine changamoto inakuwa ndio hiyo.
Sawa. Okay, la mwisho labda unazungumziaje kwa wafanyabiashara wenzako wanaoagiza hii bidhaa, labda soko la ushindani likoje?
Mimi nawashauri tu kwa mwezi wa Ramadhani, sawa, kuna ile huruka ya wafanyabiashara kupandisha pandisha bei. Mimi nawaomba wanaponunua shamba, kama watakuwa wamenunua bei ya chini, basi wakija kuna kuwasing'ang'ania sana bei ya juu sana. Tuwe tunaenda level kidogo. Baada ya kupata faida ya 15,000 basi apata faida bila shilingi 5,000 6,000, ili na wao walaji pia na wapate kula vizuri nao. Unaona?
Hili gunia tunaloliona hapa linauzwa shilingi ngapi?
Hili gunia kwa mfano kwa leo linauzwa 95,000. Hilo ambalo unaliona kwa sasa hivi hapo.
Nataka kiroba mtu.
Kitaka kiroba ndo tunaona bwana, haya bwana 95 tunagawa mara mbili, kwa maana hiyo 42,500 tunamkatia tunampa.
Na mtazamaji wa PMTV Habari, kama ulivyoweza kumsikia mwenyekiti wa soko la Mabibo Garment, ambapo ametuelezea vizuri zaidi juu ya upatikanaji wa viazi vitamu pamoja na magimbi. Tumeweza kufahamu bei. Tunaambiwa gunia kubwa la viazi ni kati ya 95, lakini unaweza pia ukapunguziwa ukataka nusu yake, nacheza kama 45,000. Lakini tunaambiwa baada ya wiki mbili tu kila kitu katika uagizaji wa viazi katika soko hili utakuwa umetulia, utakuwa upatikanaji mkubwa. Kwa hiyo amehakikishia wale wote ambao wanajiandaa kutumia bidhaa ya futari kwa kupitia chakula hiki cha viazi, basi soko hili la Mabibo Garment inapatikana na wananchi wajiandae. Lakini pia waagizaji wametaka pia baadhi ya wenzao wasipandishe bei katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani ambao unakuja ndani ya wiki moja ijayo tarehe 11, pengine Waislamu wakaanza kufunga kwa hapa nyumbani pamoja na Afrika ya Mashariki. PMTV bado tutakuwa tukizunguka katika masoko kuangalia bei ya bidhaa mbalimbali kuelekea katika mfungo wa Ramadhani, na hata kipindi cha Ramadhani kitakapofika tutaweza kufahamu bidhaa mbalimbali bei zake, lakini ile bei elekezi ambayo itaendana na hali halisi ya maisha ya Mtanzania. Soko la Mabibo limehakikisha kwamba viazi vitapatikana kwa bei ya kawaida kabisa. Kwa maana hiyo, kwa yule ambaye anajiandaa kufunga, basi soko hili itakuwa ni nafuu kwake kuweza kumhakikishia kwamba anapata futari kwa uwezo wake wa fedha ambayo anayo. Mimi naitwa Juma Idi Bangla, nyuma kamera yupo Director Didi. Endelea kufuatilia PMTV Habari.